Wasiwasi. Unajipa maisha magumu kukimbilia ukubwa ulivyokuwa mshenzi. Yaani wewe safari namwambia baba yako, ondoka hapa sije nikakuumiza bure, mpuuzi wewe, mbwa mmoja wewe. Na safari namwambia baba yako, tunakuwa mshenzi tu.
Vipi boy? Nisikilize mwanangu. Mimi na wewe wala tufahamiani. Ila nilikuwa nakutafuta kwa muda sana mwanangu. Nikusomee kesi yako. Mwanangu unafeli kinyama yani. Yaani machuzo ni tikili zao, au sio bwana? Hawezi kufanya ujinga na upumbavu kama uliofanya wewe. Sijui umenielewa mwanangu? Hapa nimejia jambo moja tu mwanangu, au sio bwana? Fanya mpango kuenda kwako ule du ukampe msamaha.
Poa, nisikilize mwanangu. Nashinda kukuelewa kabisa juu ya maneno yako. Achana na mimi mwanangu. Utaona kunicheka.
Hivyo unanifahamu mimi vizuri wewe?
Zawadi shoga yangu,
Niambie shoga yangu.
Mitiso ndo karudi.
Amerudi leo?
Yaani ana siku mbili, leo ndo anarudi.
Mungu wangu. Sasa itakuwaje kama amerudi?
Yaani hata sijui nifanye nini.
Shoga yangu, mimi nataka kukushauri kitu. Kama Mitiso amerudi, bora umhamishe hapo umpeleke kijijini.
Nishauri ndugu yangu.
Itakuwa ekaeka hapa mtaani. Si unaelewa mambo hapa mtaani? Asikae hapa Mitiso. Kama unavyomjua mtoto wako anavyojua kuhangaika. Mara huku na kule kakuletea mimba, unafanya nini?
Nisikilize mwanangu. Nisikilize kwa makini au sio? Mimi wewe sikujui. Wala wewe mimi pia unijui. Hapo kuna jambo moja tu. Demu wako kwanza upo kwangu. Alafu kanieleza kila kitu kinachokuhusu wewe na yeye. Umenisoma sijui? Kwa cha kufanya kuanzia sasa. Fanya mpango uje Sudani uje kumwomba msamaha yule demu.
Sikiliza boy, nikwambie. Umekuja kunitambia au sio? Umekuja kutamba mtani kwangu au vipi? Kumbuka hapa utawala wangu mimi yani. Au sio?
Kweli kinyonge mwanangu. Kweli kinyonge askari wangu. Hivi unanijua vizuri mimi wewe? Nisikilize, mimi naitwa Londo mwanangu. Mimi naitwa Londo na tikili zangu. Au sio bwana? Nina tikili zangu mwanangu. Nitakufanya roho mbaya mwanangu.
Shoga yangu umenishauri kitu kimeniingia akilini. Wazo zuri. Hivi ulivyosema, nikiunyanyuka hapa nenda kumwambia kajiandaa kila kilicho chake asubuhi. Chelewa.
Amka sasa hivi hata usichelewe.
Haya shoga yangu, ngoja mimi niende, nashukuru.
Haya, karibu.
Haya, taongea tena.
Haya basi, baadaye naweza nikapita huko au unaweza ukaja.
Haya. Taangalia kama.
Haya, mi nipo mwaya.
Haya.
Oh, hata sikutoi.
Usijali.
Haya.
Yaani wewe poa.
Umekuja kunitambia mwanetu au sio?
Yaani wewe kichuchu.
Umekuja kunitambia mtani kwangu oa.
Wewe ashura tu.
Huu utawala wangu mimi huu mwanetu, usinitambie wewe.
Utawala, utawala mbona? Utawala. Wasikilize mwanangu. Kuna mbaya mwanangu. Kwa itikeli mwanangu. Umeelewa vizuri? Kuna itikeli mwanangu. Mimi na mbaya mwanangu. Wewe. Mimi popote pale poa tu.
Wewe poa tu vile vile. Unasemaje sasa?
Poa au sio?
Wewe poa tu.
Unaniweza mwanangu.
Wewe poa tu.
Unaniweza?
Wewe poa tu.
Unaniweza au sio?
Wewe poa tu.
Ngoja angalie mwanangu.
Wewe jicheke mwanangu.
Poa, ngoja angalia askari wangu.
Jicheke mwanangu.
Nakuzima mwanangu. Kisa mzuri mwanangu. Yaani
Wewe vipi wewe? Wewe boya nini wewe?
safi mwanangu, mimi si boya. Mimi si boya askari wangu.
Boa.
Mimi si boya.
Boa. Unataka kunijazia mtu mtaani?
Nitakuonyesha boya wangu. Wewe nitakuonyesha boya, mimi si boya.
Boa.
Nitakuonyesha mwanangu.
Boa.
Wewe tuanze tu.
Unataka kunijazia mtu mtaani au sio?
Yaani mimi hata hapa fresh. Hata hapa poa tu.
Unataka kunijazia mtu mtaani?
Wewe poa tu, wewe nani babu? Wewe nani? Wewe Mwajuma tu.
Boa. Boa. Boa, nakuheshimu unajua.
Wewe poa unasemaje?
Nakuheshimu, nakuheshimu unajua.
Poa, wewe poa tu mwanangu.
Msela na mana msela hajapenda vyema, msela na acha leo kesho anataka tena, yani mapicha picha mamuvi sinema, msela oh, msela oh, msela msela mama msela
Sister. Safi sister, vipi?
Safi kwema.
Kwema. Vipi uchula kaelekea wapi?
Ah, yule dada.
Ah.
Yule dada ametoka, lakini ameniachia maagizo. Amesema ukija nikwambie kwa yeye ameondoka ameenda nyumbani kwao.
Basi poa. Ngoja mimi nitie hivi kwanza.
Haya poa.
mapicha picha mamuvi sinema, msela oh, msela oh, msela msela mama msela.
Vipi, umefikaje hapa? Mbona hata sijakuelekeza? Ni zaidi tu nilimwaga ule mdada nikamwambia naenda nyumbani.
Umeona utawala huu? Mtaa wangu mimi. Yaani mimi ndo rais wao. Kwa hiyo hakuna hata kunisumbua mimi.
Sawa, karibu sana.
Kazuri acho.
Umeona? Kuonyesha mwanangu Karisma. Ah, sio huko. Umeona jiwe kule.
Mkubwa sana. Ulivyofanana naye mama yako. Upright.
Kuonyesha Karishma. Unakumbuka siku hii kwanza? Unakumbuka?
Shoga yangu.
Natunza kumbukumbu wewe.
Upitwi.
Wewe inakuwaje?
Poa, karibu.
Asante. Nilikuwa nauliza eti huu ndio mtaa wa Sudan?
Huu ndo mtaa Sudani. Wala hata hujakosea, na sisi ndo wakazi wa mtaa wa Sudani.
Au sio bwana? Oa, kuna mshikaji mmoja nilikuwa namuulizia alifanya msela sana yani. Si unajua mfupi mfupi hivi.
Takuwa ndo.
Wewe utakuwa unamuulizia Londo. Anapenda kuvaa vipensi hivi.
Eh, huyo huyo.
Basi anaishi humu ndani.
Basi kama unamuulizia Londo, hapo umefika. Anakaa huko.
Ah, umu au si? Vipi kwa saizi yupo?
Saa hizi.
Subutu umkute sasa hivi. Hayupo.
Baridi haina noma. Asante.
Haya, karibu.
Karibu. Sasa uko juu mapema hivi.
Laki alijui.
Hapo alipo maskini. Ndo rafiki wa mwenzetu.
Shoga, tuendelee. Achana naye bwana.
Basi. Huyu ni mdada ambaye tuko naye kwa mazingira.
Pendeza.
Asante.
Niambie.
Poa. Mbona kuniaga sasa?
Kama nilivyokuambia, nilikaa kwa yule mwanaume kama siku mbili hivi. Kwa nikaona bora tu nirudi nyumbani kwanza. Na ndio maana nimeondoka bila kuaga.
Basi poa. Kwa kuwa nishapajua unapokaa, nitakuwa nakuja kukuona siku moja moja.
Sawa, karibu sana.